Naam, bwana, dakika 90 zimetamatika mchezo kati ya Singida Big Stars dhidi ya klabu ya Yanga. Hatimaye imeweza kupata pointi tatu muhimu. Kama shabiki wa Yanga, tathmini yako ya mchezo kwanza umeuonaje?
Mchezo ulikuwa ni mchezo wa kiume, mchezo dume. Boli lilikuwa linatembea pande zote mbili. Lakini kwamba tumeonyesha uwezo wetu mkubwa, amebaki tu kuwa mkubwa. Kwa hiyo bravo brothers. Yeah.
Kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya NBC, Fiston Kalala Mayele anapiga hat-trick yake. Kama shabiki wa Yanga,
Jamani. Jamani, yule ni Haaland wa Bongo. Narudia, ni Haaland wa Bongo. Unaweza kumkuta anacheza kama kiungo, unamkuta anacheza kama beki, unamkuta anacheza kama striker. Huyo ndo striker ambaye tulikuwa tunamtaka Yanga. Bravo kwa viongozi.
mmemisi sana kutetema kitambo.
Ya, tumetetema kwa sababu alikuwa anamdhia kwa kusema kama ameumia, akavunjika, sijui maana maneno ya kudhia kwamba akavunjika, it's like kama atetemi tena. Tukamwambia kwamba sisi Yanga tumesajili makocha, tumewapa kazi makocha wenye vyeti vyao, wenye uzoefu na kazi, sio madereva wa daladala. Nikamwambia anaingia theater, akitoka tutatetema more than one time. Na leo katetema hat-trick. Yeah.
Wow, kwa mara nyingine tumeweza kuona kwamba Clement Mzize, moja ya kinda ambalo limetoka kwenye timu ya vijana, design kama anakuja kuchukua nafasi ya Elite ya Makambo. Wewe unaionaje hii?
Ndio maana kwamba kila namba inakuwa na mkabala wake, kwamba kunahitajika mastrika zaidi ya wawili ndani ya timu. Kuna leo na kesho, kuna mchezaji kuumia, kuna timu kumtaka mchezaji. Kwa hiyo kwamba sisi tumeonyesha uwezo kwamba tunaweza kumsajili yote tunayemtaka na tunaweza kunyanyua vipaji ambavyo vilikuwa havionekani. Clement alikuwa Yanga B, lakini kapandishwa akaonyesha uwezo. Ni funzo kwa makinda wote wanaopandishwa kucheza senior team, wajue kwamba nikipewa nafasi lazima ni perform. Bravo Clement.
Lakini kwa uwezo wake unahisi kwamba anaweza kumweka benchi Makambo?
100%. Kwa nini asimweke? Anapewa, anaonyesha jitihada kwamba mchezaji ukipewa nafasi, narudia, onyesha kiwango. Magwaya aliyekuwa nje, lakini alivyorudishwa aliperform, akaperform tena. Ndio hivyo. Kwa hiyo Makambo akikaa nje ajiulize kwa nini natoka benchi, kwa nini sichezi? Anapewa kinda, anaonyesha kiwango. Kwa hiyo ana uwezo wa kuchukua nafasi ya Makambo. Yeah.
Unbeaten inaendelea, unahisi kwa unbeaten hizi tunaweza tukamaliza ligi pasi na kufungwa?
Tunaweza tukamaliza, tunaweza, japo siwezi kusema kwamba hatutoka tufungwe, ila kwa kikosi kinachocheza Yanga African inavyocheza tunaweza tukamaliza ligi bila kufungwa.
Maana pub imetokea kwamba timu fulani ikaja ikamfunga Yanga, unahisi nani ambaye anakwenda kumfunga Yanga?
Hakuna. Hakuna.
Simba akashindwa.
Wachawi FC tumewapiga, tumedraw nao. Lamba lamba, hakuna. Hakuna. Hao walikuwa wanasema Brazil, mimi sijaona kama kulikuwa na Brazil. Brazil nilomuona ni Fei Salim Toto.
Nani ambaye leo amekukosha mchezaji wa Yanga?
Jamani nyie, jamani. Moloko kacheza. Lomalisa amecheza. Kiukubwa kwamba walicheza kitimu. Hakuna mchezaji aliocheza yeye kama yeye. Yeah, ndio hivyo ni Bravo brothers, imetupa kitu ambacho Yanga tulikuwa tunakitamani. Yeah.
Kwa maana hiyo Nabi haina haja tena kuachana naye.
Nani wewe ulisikia wapi hizo taarifa?
Kuna tetesi zinasema kwamba Nabi inabidi aondoke nini?
Hizo tetesi ulizikuta kwenye peji ya Yanga?
Mitaani wanasema hivyo.
Kumbe ni mitaani, achana nao hao. Achana nao, wana stress za maisha. Leave them alone kwa kweli. Yeah.
Tuendelee na Nabi, mwisho wa siku lazima tuchukue ligi.
Lazima.
Lakini bado mpo kileleni, hatimaye imevuka pap, mpo kileleni.
Sio tumevuka papo. Tumevuka kwa ushindi na tuna goal difference nini? Na Madaladala FC. Goal difference hili moja. Alafu tunawakumbusha Pilipili Hoho na Mayele ball dancer wako the same squad.
Pilipili hoho.
Pilipili Hoho na Mayele.
Labda wanajiuliza wengine pilipili hoho ni nani huyo?
Bwana wanamjua Firi.
Pili ni Mayele, mwisho wa siku hapo sawa. Lakini kwa tathmini yako unaamini kwamba kwa mara nyingine tena Mayele anaweza kawania kiatu cha adhabu?
Mayele lazima achukue kiatu chake. Msimu uliopita walimnyima goli lake mechi ya mwisho wa Mtibwa. Halikuwa offside, wakamnyima, walikuwa na mipango yao. Waliomchongea mipango yuko wapi? Kiko wapi leo? Anazurura tu, kiko wapi? Hayupo. Kwa hiyo mipango mwisho wa siku inafeli. Aibu ukiibeba mwisho wa siku inakuaibisha wewe, ndio kilichotokea. Mayele ana kiatu chake pale Jangwani kinaingia na tutakinyanyua. Yeah.
Palikuwa na tetesi zinasema kwamba Faisal Salim kwamba anahitajika kwenye klabu ya Azam FC. Binafsi ulivyosikia taarifa ulijisikiaje?
Kaka, achana na tetesi. Taarifa ikitoka kwenye peji ya Yanga. Ikitoka kwenye peji ya Yanga ndio uje uniulize hilo swali. Lakini kuhusu tetesi usiniulize swali linalohusiana na tetesi. Niulize swali na taarifa rasmi inayotoka kwenye peji ya Yanga.
Lakini wanasema lisemalo lipo, kama lipo linakuja.
Lilisema la Nabi liko wapi? Niulize habari ambazo una uhakika nazo, habari za tetesi achana nazo.
Sawa, mathalan ikatokea kweli Faisal akatoka Yanga akaenda Azam, unahisi kipi ambacho inakwenda kutokea kwenye klabu ya Yanga?
Yule achezi rede, anacheza mpira wa miguu, ndo ajira yake. Yule sio fundi bomba. Yule ni mchezaji, anategemea ajira. Kwa hiyo ndo ilivyo. Akitakiwa sehemu yoyote, all the best Faisal. Mpira kazi yake yule. Yeah. Kwa sababu kabla ya kuja Yanga alikuwa anacheza timu nyingine, Yanga ikamchukua. Unadhani alivyoondoka timu nyingine hawakuumia? Waliumia, lakini kwa nini hawakumzuia? Mpira ni kazi yake. Yeah.
Wapinzani wanasema sometimes mnatakiwa mjifunze kupitia wao. Jana wao wamecheza kwenye uwanja Mkapa wameshinda, na nyinyi leo mmecheza mmeshinda, ndio tuseme kwamba mmeshaanza kujifunza kupitia wao.
Tujifunze kusajili wanariadha. Sisi hatujifunzi kusajili wanariadha. Wanariadha wamewashinda, wanarudisha kwao. Sisi tunacheza kutokana na uwezo na benchi la ufundi wanaonyesha nini wachezaji wafanye nini. Sisi hatujavuka makundi tukachukua hela zao za makundi tuje kusajili wanariadha. Sisi mwekezaji wetu ameweka pesa zake akijua zinalipa na ndo zinalipa. Kwa sisi hata wakisema tuvuki makundi kwa ajili ya pesa, hatuna shida ya pesa. Tuna shida na wachezaji wa kuonyesha mpira Tanzania inakuaje, Tanzania inatangazwaje. All the best Yanga. Next stop Dodoma.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanaamini kwamba kwenye michuano ya CAF hamfiki popote.
Wanywe Piriton walala, wakiamka tushavuka.